Tushirikiane kwenye jambo hili. Na kwa sababu pia kuna ushoga umekithiri Tanzania, ushoga ni mkubwa mno, ni mkubwa mno, mkubwa mno. Mimi namshukuru sana aliyekuwa waziri Mwakyembe, Mheshimiwa Mwakyembe anapambana sana. Tumuombee sana huyu mzee, tumuombee sana. Hiyo ni vita kubwa mno, ni vita ya watu maarufu. Ni Mwakyembe pamoja na dada mmoja hivi, mtumishi wa Mungu, sisi anaitwa nani yule dada? Nani? Catherine Kahabi. Mimi niko nyuma yenu, lakini hawa tuwaombee, tunagusa maslahi ya watu. Lakini pia kuna wachungaji mashoga wapo, wako maaskofu mashoga wapo. Tunakwenda wapi tusipochukua hatua kama kanisa, kama Watanzania kwa pamoja, tutapigwa na Mungu Baba. Ni lazima nchi kama nchi ifanye toba kwa ajili ya hili, imlilie Mungu Baba kwa ajili ya hili, na sote kwa pamoja tuwe na kauli moja kusema sasa basi, sasa yatosha. Huu ndio ujumbe wangu, na kama kuna watu nimewagusa, siwaombi msamaha kwa sababu haya mnayafanya, na niko tayari kuuawa kwa ajili ya haya. Mimi napenda haki, ni muumini wa haki. Nimepigania haki toka mwaka 2001. Mimi ni muumini wa haki, napenda haki. Huwa sipendi na sikubali yoyote akaonewa maana ana haki. Nitasimama naye mpaka apate haki zake. Hivyo niko tayari kuuawa kwa ajili ya haya. Nitayasemea wakati wote, popote nitakapokwenda. Hata kama watasema nisiende Ulaya, sawa. Kwani mimi nimezaliwa Ulaya? Miaka niliyokaa Ulaya imetosha. Hata wakisema hatukupi visa Marekani, sawa. Mimi si Mtanzania, nchi yangu ni nzuri. Watanzania, nchi yetu ni nzuri mno, tusiharibu. Sisi ambao tumesafiri kukaa mataifa mengine, tunawaambia ukweli, hakuna taifa nzuri kama Tanzania. Tanzania ni nchi nzuri mno, na tusipoangalia tutaiharibu sisi wenyewe kwa sababu ya uwao wetu na watu wachache wanaopokea vitu mbalimbali kutoka nje. Lakini Mungu Baba atawafichua hao wote katika jina la Yesu Kristo.